J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Ni Oktoba 18, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na Patmos Secondary School. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao, shule bora kabisa ambayo inapatikana kule mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Tuko na magazeti ya michezo ambayo pia siki michezo tunayo, lakini pia tunaenda kuangazia vichwa vya habari vya michezo tu kutoka hapa nyumbani, kubwa tukiona klabu ya Simba Sports Club ambayo inashiriki michuano mikubwa zaidi ambayo inazinduliwa Oktoba 20, 2023 kwa mara ya kwanza Afrika inaenda kushuhudia Simba versus Al Ahly kutoka pale nchini Misri, wakizindua michuano hii kwenye dimba ambalo limebarikiwa kutoka ardhi ya 255 Tanzania, Benjamin Mkapa Stadium, ikiwa sasa muonekano umebadilika. Niko na gazeti Champion siku hii ya leo, niko na gazeti Mwanasport, niko na gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Yanatosha kuangazia vichwa vya habari vya kimichezo hapa nyumbani. Magazeti ambayo si kimichezo tutapita na back page, page za nyuma ambazo zina habari za burudani na michezo. Bila kupoteza muda, gazeti Champion leo siku ya Jumatano, michezo na burudani, linasema kwamba Waarabu hawachomoki, Waarabu hawachomoki, mastaa wajazwa manoti mapema. Waarabu hawachomoki, mastaa wajazwa manoti mapema. Vigogo wakubaliana sasa kazi kwao. Vigogo wakubaliana sasa kazi kwao. AS Vita wamuongezea nguvu Robertinho aiue Al Ahly. AS Vita wamuongezea nguvu Robertinho aiue Al Ahly. Vipi hii imekaaje? Kamata gazeti Champion siku ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi, ufahamu hawa AS Vita kitu gani ambacho amemuongezea kocha Roberto Oliveira Mr Objective. Lakini Simba Sports Club habari inasema striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba. Striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba. Bila shaka huyu ni Moses Phiri ambaye ameandaliwa mkataba. Kama kuna mwingine ingizo jipya, basi Champion litakwambia kiundani zaidi. Kuhusu Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Gamondi aizidi ujanja Azam FC. Gamondi aizidi ujanja Azam FC. Kunako siku Jumapili kwenye dimba la Azam Complex Chamazi tutaona mechi ya kukata na shoka. Hii ni dabi pia ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Young Africans wakivaana na Azam FC kwenye dimba la Chamazi. Hapa ndipo ulipo ujanja wa Maxi. Hapa ndipo ulipo ujanja wa Maxi. Ujanja wake uko wapi? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo, jipatie habari zaidi kiundani. Habari za kimataifa zinasema kwamba Ronaldo ameshindikana huyu, Ronaldo ameshindikana huyu. Kamata gazeti Champion siku hii ya leo uweze kujua Ronaldo ameshindikana na nini Cristiano. Piga Azam FC kiungo fundi aikosa Yanga. Pigo Azam FC kiungo fundi aikosa Yanga. Ni kiungo gani? Kamata gazeti Champion siku ya leo. Na tukimaliza kwenye gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti linahusika zaidi kwenye habari za michezo siku ya leo, likiwa linasema katakiwa michezo na burudani leo Oktoba 18, 23, full mziki mwanangu. Habari kuhusu Simba inasema full mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa fasta. Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo Ahali waweseka da mambo ya moto. Vigogo Ahali waweseka da mambo ya moto. Hilo ni gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Wanaweweseka nini hawa Ahali? Kamata gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Lakini kuna habari hapa kuhusu Dar es Salaam Young Africans linasema mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Na habari nyingine inasema kwamba Taifa Stars ni mali ya nani? Ikiwa nauliza swali, Taifa Stars ni mali ya nani?
Swali hilo lijibu, lakini pia fahamu kwa nini Mwanaspoti wameuliza swali hilo. Kamata nakala ya Mwanaspoti leo Oktoba 18, 2023. Kocha chipukizi aanza mikwara. Kocha chipukizi aanza mikwara. Mtibwa waitaka mechi Kagera. Mtibwa waitaka mechi Kagera. Lakini habari za kimataifa zinasema kwamba tajiri wa timu yako unamjua, likiwa linauliza swali hapa. Tunaona picha ya matajiri ambao wanamiliki vilabu vikubwa barani Ulaya zikiwepo hapo. Kamata gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Na tukimaliza Mwanaspoti, gazeti Nipashe leo linasemaje ukurasa wa burudani na michezo kule back page? Linasema kwamba Yanga kuitumia mechi ya Simba kuimaliza Al Ahly. Yanga kuitumia mechi ya Simba kuimaliza Al Ahly. Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dabi na dayari zao. Okay, Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dayari zao. Firi mkataba mnono Simba. Firi mkataba mnono Simba. Habari picha kubwa inaonyesha dimba la Benjamin Mkapa likiwa limekamilika asilimia 99 kwa ajili ya kupokea mchezo mkubwa wa African Football League au AFL. Lakini pia habari za kimataifa zinasema kwamba kocha hafikirii Messi kustaafu. Kocha hafikirii Messi kustaafu ni gazeti Nipashe siku hii ya leo. Tunamaliza hivyo. Kunako gazeti Habari Leo, leo Oktoba 18, 2023 linasema vigogo wa soka kutua da leo. Vigogo wa soka kutua da leo. Vigogo gani? Kamata gazeti Habari Leo siku hii ya leo, jipatie habari zaidi kiundani. Serikali yaionya TFF kuhusu Stars. Serikali yaionya TFF kuhusu Stars. Waonywa nini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania? Kamata gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Mwakinyo aporomoka ubora ndondi. Mwakinyo aporomoka ubora ndondi. Habari mbaya hii kwenye tasnia ya ndondi, lakini pia kwa Hassan Mwakinyo ambaye analiwakilisha taifa vizuri hivi sasa. Lakini habari ya burudani inasema Johari azindua tamthilia ya Lawama, ukurasa 21. Kamata gazeti hilo zaidi. Samia apongeza JB Fina. Samia awapongeza JB na Fina. Ni wasanii mmoja wa filamu, mmoja wa muziki wa Bongo Flava, ukurasa 23. Jipatie habari zaidi. Leo tulikuwa na gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kwa habari zaidi kamata magazeti husika ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Naitwa Babu Ali, subscribe channel yetu ya JNR Mtita TV, uwe rafiki namba moja ya burudani na michezo, matukio yote makubwa African Football League hapo Oktoba 20, 2023 yatakuwa kwenye channel yetu, lakini pia kupitia mitandao yetu mingine ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Patmos Secondary School, shule ambayo nzuri, shule bora kabisa ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, wanaotangaza nafasi za masomo hivi sasa kwa ajili ya kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne zinapatikana. Ofa bab kubwa kwa yule ambaye atajiandikisha na kidato cha kwanza 2024 anapata ofa ya kusoma masomo ya pre-form 1 bure kabisa kwa muda wote wa miezi miwili. Lakini Patmos Secondary School ina usafiri kwa wanafunzi wa kutwa, ina mabweni mazuri kwa wanafunzi ambao wataokaa bweni, mazingira mazuri ya kujisomea, lakini pia walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote na masomo ya ziada pia yanatolewa hapo Patmos Secondary School. Michepuo ni science, biashara pamoja na sanaa yanafundishwa kwa ubora kabisa masomo hayo, na leo hii unaweza kuwatembelea kupitia Instagram kwa jina moja la @PatmosSecondary School na website yao ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.